Bwana Yesu asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu. Mama wa Kibaha, mama wa Kibaha, na kuacheje sasa bila kukupa neno la Christmas. Cha kwanza nikutakie heri ya Christmas na Mungu akubariki kwa kufikisha mpaka siku ya kuzaliwa Yesu Kristo, kumbukizi ya nimeona nikutakie heri ya Christmas na Mungu akubariki, na natamani kesho usherehekee vizuri kwa amani, furaha, maana kuzaliwa Yesu ni ukombozi, manake ni chanzo cha furaha, ni chanzo cha kutolewa kwenye utumwa. Kwa hivyo natamani kesho wanandoa, yaani kesho wanandoa, yaani mtoe mke wako, mtoe out. Kama hujawahi kumtoa out, kesho umtoe out, ajisikie kwamba yuko na mtu sahihi. Mtoe out kesho, yaani muonyeshe kile ambacho natamani kumuonyesha, maana najua kesho uendi kazini, utakuwepo nyumbani, basi enjoy na familia yako. Kama unaweza kutoka na familia yako, kama unaweza, mimi natamani utoke na mume wako na mke wako, kalaleni huko hotelini, jipeni raha. Maisha ndo haya haya, maisha ndo haya haya. Na nyie wachumba sasa, wachumba kesho msitoke out, msije mkaanguka mkafanya uzinzi kesho, msitoke out, ila mpatie zawadi nzuri mchumba wako, mpe zawadi nzuri, mwandikie maneno mazuri, yaani fanya kile ambacho unaweza ukaona. Unajua kesho, yani tuseme kwamba tarehe 25 ni siku ya kuonyeshana upendo, sio kama unanielewa, kwa sababu Yesu alipotupenda, Mungu alipotupenda akamtuma mwanawe wa pekee. Kwa kesho ni siku ya kuonyeshana upendo, yaani siku ya tarehe 25 ni siku ya kuonyeshana upendo. Sisi tuko kwenye mkesha sasa hivi, ni siku ya kuonyeshana upendo. Kwa hiyo kila aliye na mchumba wake amuonyeshe upendo mchumba wake, muonyeshe upendo mchumba wako, muonyeshe kwamba unampenda. Fanya kitu, mnunulie zawadi nzuri, mwambie nakupenda. Unajua neno nakupenda ukimwambia mtu anajisikia vizuri. Kwa hiyo wachumba, halala, msije mkatoka out. Mkitoka out basi mwe watatu, ili msiharibu ushuhuda. Tulisema hatutakiwi kufanya jambo lolote baya kama mjaingia kwenye ndoa. Kwa kesho kama mnataka kutoka out, tokeni watatu wanne ili mlinde ushuhuda. Ninawapenda mama wa Kibaha, Mungu awabariki, muwe na sherehe njema yenye furaha, yenye amani. Mungu awalinde, awahifadhi. Kesho jitahidi sana kukaa sehemu ambayo haina vitu vibaya ili uwe na amani. Mungu akubariki na akuinue, na sherehe iwe njema na mkaonyeshane upendo wa kweli kwa jina la Yesu. Amen.